Mungai Eve na Kenyan youngest sponsor. Have you seen this, yeah? Have you seen this? Nilikuwa na watch interview ya Mungai Eve na youngest sponsor, Kenyan Prince. And one thing that came up nikiwatch, nimefeel ni share and I do a podcast about it is I don't know whether mi nilichukulia zaidi, but I felt like these people, they have like a connection. And I might be wrong, but there's an instinct inanionyesha if Trevor, Jesus, what am I saying? If Kenyan Prince, youngest sponsor, a date na Mungai Eve, mi naona wanaweza kuwa na one of the craziest and the baddest relationship. Ebu niambie hapo kwa comment section unaonaje? Mi na feel these people wanaweza date na inaweza kuwa poa sana. They have something unique inaingiana. And unajua, mana boss, mana leader, I get to discover talents. I'm not sure whether I can discover love, but I feel like these two youngins wanaweza make one of the biggest relationship ever. Why? Because Mungai Eve, number one, basics, naanzia na basics. Mungai Eve amekuwa akigrow from, you know, just an, amekuwa akigrow kwa easy lifestyle. Amekuwa kwa very easy lifestyle, you know what I'm saying? And this other guy pia amekuwa ametoka from easy lifestyle, I mean humble lifestyle, ile tu ni humble and all that. Wote wawili wameng'ang'ana kugrow. You understand? Mungai Eve ameng'ang'ana to be what she is. The other guy, Kenyan Prince, ameng'ang'ana to be who he is at the moment. But kuna charisma ilikuwa kwa hiyo interview ya Mungai Eve na Kenyan Prince, na hiyo charisma inanionyesha they could make the best couple. Because suppose I'm known for bringing talents, akina Kanambo Dede. And this is not a joke, guys. I'm not doing this for views or anything. Na nimeleta kina Dola Tariq. I always, and I used to tell them, you guys, you have a talent. When I see a talent, I say it as it is. Hii ni talent itakuja kuwa noma. So by the end of the day, niko na ka feeling too from somewhere. They could make a very nice relationship. And even look at the photo they took after the whole thing, after walimaliza interview. Ilikuwa inakaa poa sana. Poa sana. And I know Mungai Eve loves good life. Kenyan Prince also loves good lives. They are all hardworking. Mungai Eve ako busy making moves to make money. Kenyan Prince is here making moves, and even he said it. He might be going for a seat, an MP seat and all that. I like ambitious men. He is an ambitious man. So what am I trying to say? I'm trying to say that these guys can make a very wonderful couple. If uko na mimi, niambieni hapa hivi guys. If you're supporting what I'm saying right now, if you support what I'm saying right now, please comment uniambie, wewe unaonaje? Because nilikuwa naangalia kwa interview venye hadi wanajibu maswali, wanaangaliana. Unajua kuna kuwaga na kale ka eye to eye. Nilikuwa naona Kenyan Prince anamwangalia hivi, Mungai angalia chini anasema mashallah. Mungai Eve anaangalia Kenyan Prince. Kenyan Prince venye ungegata na pressure hapo, ako relaxed, ako chill. Kuna venye arukiruki, you know what I'm saying? Because we know him, he goes, you know, he's a guy interview anaweza lose control in case umkasirishe and all that. But by the end of the day, Mungai Eve alimweka in a good style, yeah, in a way that he knows what he's saying. He's trying to be very relaxed. He's trying to be very, you know, straightforward. Not even straightforward. Akona ile charisma fulani akiongea smart. You know what I'm saying? So by the end of the day, na feel, I have a deep feeling in me, guys. I might be totally wrong, but I feel like if you've not watched that interview, you can go watch it. Iko kwa YouTube channel ya Mungai Eve, wanaongelelea the breakup, yeah? And na feel this guy wanaweza kuwa wanapelekana poa sana sana sana. 'Cause Kenyan Prince ananga issue na kupost life ya madating and all that. Mungai Eve hiyo inaweza kuwa poa kwake sana. You know, the body, she likes posting her body and all that. Kenyan Prince naye anapenda kushikilia body ya baby girl wake. So unaona saa Mungai Eve anaweza kuwa akipiga zile position zake, Kenyan Prince ameshika ile waist vizuri, ile waist inaonekana venye inafaa. Unaniget? Alafu Mungai Eve sasa akipiga kwa zile magari za Kenyan Prince. Ukijana si unajua kuna magari zingine, sijui za Jailia ama ni nini. Ako na magari fiti. Ako na magari fiti sana. Ma Audi pale na vitu poa sana. Akipiga picha hapo zinakuwa ni fine sana. Alafu sasa kitu yenye inawafavor zaidi, wote wameundergo ma heartbreaks za wameoneshana kwa media. So washatuonesha wanaweza piga hii shughuli ya media, waachane na watu na bado waendelee fiti.
So sisemi ati wadate waachane, because mi nafeel wao wakidate inaweza kuwa hard sana kuachana. Mungai Eve na Kenyan Prince. I might be very wrong, guys. I might be very wrong, but I'm just saying it. I'm just saying it as it is. I have that deep feeling that there is like a connection. Ama umeona hiyo interview? I've never seen another interview yao, though nasikia washaifanya interview, but hiyo interview mimi nimeiangalia na nimeangalia nikaona hawa Mungai Eve na Kenyan Prince, something can cook if it's not cooking yet. I think Kenyan Prince likes Mungai Eve. Kenyan Prince, if hii video in case umetagiwa ama umeiona, hebu niambie, do you really like this girl? Just be honest. To see, mi sitafuti kutrend, me, I'm Kasabosstv, you know what I'm saying? And I'm just saying it because podcast, no, I'm not even calling it a podcast. Kasabosstv is a YouTube channel that itakuwa inaongelea socialites, people who are trending in a good way, and our music artist in a positive way, where we have to kupiga whips kidogo kama nani venye alikuwa anafanyanga tutafanya, but in a reasonable and in a good way, whereby we'll be giving chances for these parties kuongea. Kama hii video ikienda viral, I'll go look for Mungai Eve and niangalie Kenyan Prince, niwakalishe chini, we have that talk tuone, are they in love or something? Because I saw that interview and they may not know. Unajua mnaweza kuwa mnapendana na hamjui, ama mnaweza kuwa nyinyi mna match na hamjui. Na unaona hii ni wiki ya Valentine's and mapenzi mi na feel ni kama inawataka. Eh? Mungai, is Mungai Eve dating guys? I don't know. There's a statement he said, it's like mapenzi, it's not on their sides. I don't know whether she's dating. I don't know, but Kenyan Prince najua ameachana ule dem yake, and alikuwa anasema wameachana. No, I think bloggers wanaandika na hiyo gold digger or something. No, I think the guy just generally likes giving ladies money, and there's nothing wrong with that. If you want to spend to, ukitaka kuspend kwa ladies, spend. Kwani mnataka nani wa spend kwao? Basically, ladies are meant to be spoiled. Hawa watu wenye mnasemanga mademo na wakula do bana, mwache mchezo. Mademo wakulangi do zako. Wewe ndio umeumbwa basically kuwa impress. And then when you impress them ladies, you get all the other benefits. Like they can cook for you, they can wash your clothes, they can give you, you know what I'm saying? Like una enjoy all the other benefits. But yako ni kuwa impress. And right now, the times we are in and the era, you only impress these girls by buying them stuff. And that's natural. Hata kwa animal kingdom, nilikuwa naonanga birds ndio ziweze. Kuna birds they have to dance zibambe. The female birds ndio waweze kuattract, they can mate. Kuna zile ng'ombe lazima zipigane, not ng'ombe, kuna zile animals lazima zipigane, mwenye anashinda ndio ana dose. Now you have to impress, you have to see what you're doing. So men out there, when you see a woman, nataka umuimpress, don't feel as if wanataka kula do yako. It's a basic unit of a lady, a female, that they want to be impressed ndio aweze kuflow na line yako. Yeah, so sorry for that. I'm checking because there's a video I did and my audio was not recording. That's why I'm having these guys. Eh? It's okay, inaendelea poa. So usikasikie vibaya, usisikie vibaya ukitoa do yako. You need to impress these girls so that you reap all the other benefits that comes with it. And one of the best benefits is emotional support. Mimi nakwambia ukiweza kuimpress a lady vizuri, they give you emotional support sana. When things are not working, they are there with you. Like right now, I'm doing this podcast, ameni text ama amenipigia, babe, all the best, make sure you kill that podcast. So mi naifanya na bidii, you know what I'm saying? Because by the end of the day, good relationships is not just sex and all that I'm talking about. When you impress these girls, you benefit a lot, a lot, trust you me. They want to see the best out of who you are. So mi naangalia hivi na nasema that girl Kenyan Prince amesema vizuri, si alimuacha, ni dem alimuacha, cause yana allowingi all the ladies wamuache, si awawache. Na yeye anapenda kuspend kwa madem. Mungai Eve nikimwangalia na dira yangu pia anakaa dem anapenda chali ana spend on her, cause kuna ile lifestyle tu ya dem anaweza kuwa ako na madem wote naturally wanapenda, na nadhani Kenyan Prince ako hizo levels na feel. Najua mi kama Kasabosstv kuna ile do siwezi pitisha. Hiyo nao mi siwezi danganya. Mi naambia dem tu kweli, saa hii Ndani anaingia na kelele sana. So mimi nasemanga saa hii niko na zile level zangu, mimi hucheza na level zangu. So saa hii kuna ile I'm living on a certain budget, so siezani na mtu kama Mungai Eve, lakini u boys anaezana. Umeniget? Na sisemi Mungai Eve ati ako na standards ziko juu sana, ni levels tu of life. Kuna ile level ukiwa, kuna ile mademu unaweza date, hata akupende huwezi mdate. You know what I'm saying? But kuna levels unaweza kuwa unapenda dem mbaya na dem anakupenda la mwezi date. Did you know that? Juu ako juu sana na uko hapa. Sasa mnajaribu, yeye zile vitu anaona ni kidogo, kwako unaona ni kubwa. Kama mi there was a time I was dating this girl and alikuwa anataka nimpeleke ma out. Hizo place tunaenda natumia kitu kama 5K. Ai! Tena 5K. So mkienda out kama tatu, hiyo ni 15 Gs. Na mimi naangalia ile zile vitu nafaa ninunue, zile vitu nafaa nifanye, yani life mimi napiga hesabu ya kujidevelop. Yeye kwake hizi 5K ni pesa kidogo. Because yeye ako levels, you know what I'm saying? So by the end of the day inakuwa ni ngumu kumaintain hizo. That's why utaambiwa date watu level yako. Acha kushinda unatuambia unapigwa ma heartbreak madem. Wewe umeenda kukimbizana na jamaa ako levels way above you. So mkikaa naye anaona ni fala juu wewe venye una reason kiufala, vitu na mastori unampea za kiujinga. But unaona ukidate mtu sasa ako hapa level yako, tuseme kama Kasabos, na level hiyo ujinga niko nayo ndio wewe pia kidogo uko chini kiasi na ujinga, so tunapatana na hiyo ujinga, unaona zile vitu unaweza kubamba nazo. Unajua kuna demu namba ya KFC ya 6, so you have done well, yeah. Umefanya kitu deadly. Lakini kuna demu namba ya pizza ya 1200, anaona umemfanya kitu ya ufala. Okay, si ufala ata appreciate, but anaona, what's this, this is normal, you know. But kuna the same girl utambia kitu kama hiyo pia pizza, ataona hata atakuongelea wiki mzima kwa mabeshte wake. Date your levels, usiumie, unaona. Mi I date my levels. Na nikipata kuna doku niliko na kuchapia tu reality. We lazima sasa uni win over nione hapa kuna kitu tunaweza fanya, sijui kama unaniget. So by the end of the day, mi na feel Kenyan Prince na Mungai Eve can make the best, the best. Na hizi si rumors, hizi ni reality relationship. Mungai Eve, kama unaona hii video, nataka ukae chini uangalie. Mi naona huyu jamaa mnaweza pelekana poa sana. Alafu juu pia unapenda kuongeongea, we huwezi kana chali apendi kuongea ama ana stories na donjo. Kenyan Prince anakaa mtu ma stories za uongo mingi zinabamba. Unajua tu story mingi, vijana akona story mingi, mingi ni za uongo ama mingi ni za vitu mbaya amefanya. Unajua chali ana experience ya vitu mingi, hawezi kupea ma story mingi. Chali lazima maybe amedate sana ndio akuwe na story mingi anaweza kupatia venye amedate. Story za madem, story za machali, walikuwa wanaendaga out, walikuwa wanafanya nini. Maybe chali amekuwa kazi yake ni ma road trip tu. Juu tena story za masomo unajua azibambi. Siwezi anza kuambia bado unapiga hizo story za campus, but kumbuka bado ziko na madem na mafomu. Huwezi piga ati story tu ya masomo peke yake. So by the end of the day, Kenyan Prince, Mungai Eve, walai nyinyi mkidate inaweza kuwa date ya kibazu, inaweza kuwa one of the best relationships we have ever seen in Kenya. And I'm requesting you kama Kasa Boss, man a boss, man a leader. Try it guys. Jaribini Mungai Eve. Jaribu boys. We boys. Kenyan Prince umenisikia. Lakini pia Kenyan Prince yenyewe na unachagonga machuma. Alikuwa na kitu safi. Msichana nani anasemanga je sababu kipindi. Msichana msmart sana. Na Mungai Eve pia ni msichana mzuri. Mimi na feel mnaweza enda mbali sana. Alafu sasa una support Mungai Eve kwa creation industry. Si msifanye kazi pamoja. Mungai Eve akuwa anafanya kazi tu peke yake. Kenyan Prince naye ana invest huku kwa hizi mnazitanga aje hizi za kupata do kibazu kwa crypto. Moja anatengeneza do na crypto, mwingine anatengeneza do na YouTube, na anatengeneza do bado na ma brands. Imagine hamtaisumbuana juu Kenyan Prince mambo yake, we mambo yako. Nyinyi mapenzi tu mnashare. And mimi I think this is a calling. God anawaonesha. And I know this is not a joke guys.
Sitaki kucheka kwa jokes, but mimi na feel God ananitumia Kasabos niambie Kenyan Prince na Mungai Eve, they can make the best relationship in Kenya. Na feel tu hivyo based on those things zenye nimesema. Kenyan Prince loves girls who are very beautiful, Mungai Eve. Number 2, Kenyan Prince at least akiwa kwa Mungai Eve anaongea na heshima na kuna venye anaongea ni kama ako na manzi yake, which hiyo inakujaga automatic if you are in love. Mungai Eve pia kuna venye anabonga, kuna venye anamwangalia, kuna venye also that comes with love. So eye to eye ya wawili yao na feel kuna mapenzi somewhere. I might be wrong, I might be wrong, but I feel that I'm not wrong. Mana Boss, Mana Leader, Kasabosstv, the podcast that talks about what is happening na artist wetu in a positive way. Kindly subscribe, kindly like, share. Juu hii ndio inabamba.